سماحة الشيخ سليمان، الإخوة الكرام، سادة العلماء والمشايخ العظام، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kunipa taufiki binafsi kusimama mbele za mtu mkubwa na mtu mzito Sheikh Suleiman ibn Hussein, na hususan na kunipa fursa na nafasi mahala hapa ambapo mahala hapa yeye husimama, lakini vile vile na katika msikiti ambao jina lake ni msikiti wa Zainul Abidin. Kwa kuwa kikao chetu kilikuwa kinahusiana na jambo la ndoa, napenda kwa dakika ambazo hazizidi 15 tutafsiri haya maneno ya Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, man tazawaja faqad ahraza nisfa dini falyattaqillaha fi nisfi albaqi, mwenye kuoa ametekeleza nusu ya dini, kwa hivyo nusu nyingine ya dini iliyobakia muogope Mungu. Kuoa ni nusu ya dini, alafu kuna nusu ya dini nyingine iliyobakia. Hii inamuhusu waliooa na inawahusu waliooa na inawahusu Waislamu wote. Hii dini iliyobakia ya kuichunga ni ipi? La shak wala raib, hakuna shaka wala hakuna mushkeli wowote kwamba dini aliyokuja nayo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni dinul mahabba, ni dinul mawadda, ni dinul ulfa. Hiyo dini aliyokuja nayo Mtume ambayo tuichunge ni dini ya watu kupendana, ni dini ya watu kusikilizana, ni dini ya watu kukaa vizuri. Na katika maneno mengine ya mtakatifu huyu aliyekamilika, kuna wakati mwingine anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ad-dinul muamala, dini ni kuamiliana na watu vizuri. Na mimi naamini mbele za shekhe hapa, na bila shaka ndiyo imani yake na ndiyo dhana yake, wa dhannu al-alma'iyu ilmun, ya kwamba mafanikio ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni kwa sababu ya kukaa vizuri kwake na watu. Sintosahau maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani takatifu anaposema, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Huruma uliyokuwa nayo, mapenzi uliyokuwa nayo, uvumilivu uliokuwa nao, ustahamilivu uliokuwa nao, ndiyo sababu ya hawa watu wako pamoja na wewe, na ndiyo sababu hawa watu wanakupenda, na ndiyo sababu hawa watu wakakupa jina, hata wale ambao hawakuamini wakakuita ni sadiqun wa aminun, ni mkweli na ni mwaminifu. Kwa nini? Linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Ungekuwa ni mtu humsikii mtu, kazi yako ni kutoa amri, kazi yako lile unaolitaka wewe lazima lifuatwe, husikizi mtu, huna rai, huna busara, huna utulivu, hawa maswahaba wote wangeondoka ukaachwa peke yako. Kwa hivyo ndugu zangu, naamini Ya kwamba hiyo dini anayoisema Mungu faliyattaqillaha fi nisfi albaqi ni husnul muamala fima bainina, ni sisi kukaa vizuri, kutaamaliana vizuri. Sintomsahau Sayyiduna Musa alayhi salam wakati anapewa maelekezo kwamba ende kwa Firauna. Wama adraka man huwa Firaun. Firauna yule aliye tajabbara akafikia mahala akatamka akasema, ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mungu mkuu. La ilaha illa Allah, mimi ndiyo Mungu mkuu. Lakini angalia virozo na maajabu, Mungu anamtuma Musa, anamwambia nenda kwa Firauna. Ukishafika kwa Firauna, lakini ya Rabbi, Firauna kweli? Faqula lahu qawlan layyina, nenda kwa Firauna. Ukifika kwa Firauna, qula lahu qawlan layyina, zungumza naye maneno mazuri, lugha ya kuvutia, maneno ya polepole. Lugha za kufurishana ziache, lugha za kutukanana usizitumie, lugha mbaya usiziseme. Qula lahu qawlan layyin, mwambieni maneno mazuri mazuri. Alafu virozo na maajabu, Mungu wa maajabu kweli kweli. Mungu anajua kwamba Firauna habadiliki, lakini anasemaje? La'allahu yatadhakkar au yakhsha, huenda akabadilika huyu mtu, huenda. Anapewa matumaini Firauna, anapewa matumaini Musa ya kwamba ana uwezo wa kumbadilisha Musa. Ndugu zangu, naamini ya kwamba hiyo ndiyo dini. Siamini ya kwamba dini ni vita. Mimi siamini dini hiyo. Siamini ya kwamba dini ni kugombana. Siamini dini hiyo. Siamini ya kwamba dini ni kutukanana. Siamini dini hiyo. Naamini ya kwamba dini ni ile inayowakusanya watu kwenye kuelewana. Billahi alaikum, angalieni neema na baraka zilizokuwa katika nchi hizi wakati walipokuwepo mashehe wetu, walipokuwa wamekamatana kama wanawazuoni. Angalieni kheri na neema na baraka zilizokuwa mwambao huu. Kashamba kadogo tu kamiguu 10, 12, ukilima choroko zake huwezi kuzivuna peke yako. Kanya nanu machanze zavune patajaa shekha kina machanze kuja kuvuna. Kwa nini? Kwa sababu ya dini ilikuwepo, mahaba yalikuwepo, mawadda yalikuwepo, maelewano yalikuwepo, mashekhe walikuwa kitu kimoja, heshima kati yao wakiheshimiana. Mungu akaweka taufiki, akaweka na baraka. Mwisho nataka niseme taban kwa idhini ya shekhe na kwa ruhusa ya shekhe kwamba adui wa Uislamu, kuna haja kubwa ya kumtafuta adui. Maarifatul adu ni katika darasa muhimu mno kutambua nani adui wetu sisi. Ndugu zangu, hebu naomba turudi kwenye historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa Makka miaka 13, miaka 10 aliyokuwa Madina, na hali ya Ausi na Khazraji, na kati ya Ansar, kati ya Muhajirina na Ansar. Mtume alipambana kuhakikisha hawa wanakuwa kitu kimoja, mpaka mwenyewe akahesabu umoja kati yao ni neema. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Karata mwelewana, karamna gombana, karamna pigana, rero mchitu chimwenga. Jambo kubwa Mtume alilipigania hili, maelewano na umoja. Na siku zote maadui walikuwa wanapopiga ni kuvunja umoja. Farriq tasud, wagawe ili watawale. Waambie yule ni Qadiria, lakini sio Qadiria tu, la, mwambie yule ni Qadiria Razikia, Mwambie yule ni Qadiria Uwaisia, yule mwambie ni Naqshbandia, yule mwambie ni Hanafia, yule muite Shafiia, yule muite Shia Jaafaria. Billahi alaikum, hivi Imam Shafii alikuwa mshafi? Sheikh Tabidu nisamehe leo maana nkare ya banribo. Hivi Imam Shafi alikuwa mshafi? Imam Ahmad bin Hanbal alikuwa muhambali? Sayyiduna Zainul Abidin alikuwa Shia? Jafaru Sadiq alikuwa Jaafari? Hadhihi asma samaitumuha antum wa abaukum ma anzala Allahu biha min sultan. Nyinyi ndio mmekuja na haya Sheikh. Huyu Mkadiria, huyu Shafiia, huyu ni Shia, huyu ni Sunni. Nini mmekuja na haya Sheikh? Mwenyewe Mungu amewapeni jina moja zuri kabisa ambalo amekuja nalo baba yenu Ibrahim, akawaiteni nini? Akawaiteni Waislamu. Alafu akawapeni na kalima moja nzuri sana, akawapeni na kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah hisni wa man dakhala hisni amina min adhabi. Virozo hivyo. La ilaha illa Allah ni ngome yangu, yoyote mwenye kuingia chini ya mwamvuli wa la ilaha illa Allah amesalimika na adhabu yangu. Ndugu zangu, anaposimama mtu akawang'ang'ania watu kuwagawa Waislamu kwa majina bi ayi unwanin kan, huyu hatutakii kheri Waislamu. Anayesimama akatugawa kwa madhehebu zetu, akausahau mwamvuli mkubwa unaotukusanya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyu hana maslahi na sisi. Anayesimama akataka tusikae mahala pamoja kwa sababu huyu ni madhehebu hii, huyu ana fikra hii, huyu hatutakii kheri. Maarifatul adu, tusije tukachanganywa tukagawanywa, kumbe sote tuko katika jahazi moja, tuko mahala pamoja. Adinul muamala, mahusiano mazuri, kukaa vizuri na watu. Siku zote unapozungumza mbele za maulama na mashekhe unakuwa na hofu hofu, na hususan wakiwa ni wazee wetu na ni watu waliotutangulia katika ilmu. Naomba nisizungumze sana nisije nikakosea. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.